Na wayatekeleze. Nikiwa katika kikao na watu wa TRA, SUMATRA, jiji na wadau wengine, tuligundua kwamba kuna baadhi ya vyombo bado vinakwepa kodi. Mojawapo ni wenye magari madogo ambayo wanayatumia kubebea abiria maarufu kwa jina la taxi bubu. Wapo wengi sana hapa mjini. Kwa maana hiyo hawajasajiliwa na hivyo hawalipi kodi. Lakini kuna magari pia madogo ni Suzuki Carry maarufu kwa jina la Kirikuu, yanabeba mizigo, lakini nayo hayana usajili rasmi wa kufanya biashara. Lakini pia tuna pikipiki za miguu mitatu, jina maarufu Toyo, nao wanabeba mizigo na hawana usajili. Lakini hapa nyuma tulikuwa na zoezi la kuwapa leseni ndugu zetu wa pikipiki maarufu kwa jina la bodaboda pamoja na bajaji. Sasa hawajajitokeza vizuri, yani mwitikio wao sio mzuri. Wapo ambao tayari wamepewa leseni, lakini wapo ambao wanaendelea na biashara bila leseni. Sasa leo natoa agizo kwa wafanyabiashara wote wa hizo taxi bubu, kirikuu, toyo, pikipiki au bodaboda, bajaji, nawapa mwezi mmoja tu wawe wameshajisajili na wanafanya biashara kihalali. Kwa maana hiyo, baada ya tarehe 20 mwezi wa 4 kutapitishwa msako kwa yeyote ambaye atakutwa anafanya biashara bila utaratibu, atakamatwa na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo ninawaagiza wote watie agizo hili, kwa sababu wasipotii sisi tutawashurutisha kutii. Narudia tena, wenye taksi bubu, wenye magari ya kirikuu wanabeba mizigo, wenye toyo za kubeba mizigo, lakini pia wale bodaboda wote ambao hawajapata leseni na bajaji wahakikishe tarehe 20 mwezi wa 4 wamekamilisha. Baada ya hapo watachukuliwa hatua za kisheria. Tujue wote kwamba hili swala sio la kisiasa. Kukusanya mapato ni jukumu letu sisi wote ili nchi iweze kujiendeleza. Hatuwezi tukawa tunaishi bila kukusanya kodi. Hatutaweza kutekeleza majukumu ya serikali yakiwepo kutekeleza miradi ambayo ni ya wananchi hawa. Kwa hiyo nitawaomba wenzangu wanasiasa wasiingilie hili, wasiingilie, waache serikali ifanye kazi yake na tupate mapato ya kutosha, tutekeleze miradi mingi ya kutosha. Na hakuna haja ya kuwa na mgomo, kwa sababu hata wao wanajua wanafanya biashara bila utaratibu. Kwa hiyo wafuate taratibu tu. Kama anataka kufanya biashara afate taratibu, sisi hatuna shida. Kuhusu hivi vyombo, kama nilivyosema mwanzo, tutashirikisha halmashauri ya jiji la Mwanza, tutashirikisha polisi, tutashirikisha na TRA, ndio watakaofanya operation hizo, na magari yote ambayo yatakutwa yanafanya biashara bila usajili yatawekwa kwenye yadi ya TRA mpaka watakapokuwa wamelipa faini na wamesajiliwa, ndio magari yataachiwa endelee na kazi.